Ya mwenzio yule pale.
Kisamaki, nisaidie.
Ubuyu
Sio ubuyu tu. Hata ukwaju siku ya siku atakuwa yuko pale. Yule mwenzio ameshindwa kufanya kazi yetu kiufasaha. Na ndio maana kimemkuta kile kinachoendelea kumkuta. Na hata wewe kitakukuta kama kinachomkuta yule sasa. Maana yule anapoendea anaenda kufa. Tunamtoa yule, tunamweka wewe pale.
Sikiliza nikwambie. Kwa kitu mnachofanya yule mnamkosea kabisa. Na alikuwa haina hata haja kumfungia pale jamani. Kwa hiyo kikubwa mno ndo mnachofanya mumfunge pale ni hicho kitu ulichokisema.
Ni nyaraka tu. Nahitaji nyaraka katika mikono yangu.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi mwenyewe pale nimeenda na mzee Mashaka hata zo nyaraka zenye ajui ameweka wapi. Yaani kiufupi yana. Ila kwa mimi kama mimi nilivyofanya uchunguzi, yule Hamanidi ndo anazo hizo nyaraka ninazokuambia.
Wewe unachosema upo serious au tuchezea mchezo?
Mimi ninachosema nina uhakika nacho, siwezi kuongopa.
Hamanidi ndo anazo nyaraka.
Ndio. Lakini tafadhalini mimi nilikuwa nakuombeni tu. Mjaribu hata kumfungulia.
Ndugu yangu, hatuna muda wa kupoteza. Tumwe Hamanidi chap. Mchukue mtu wako.
Tuchezee mchezo wewe boya wewe.
Nisaidie.
Nikusaidie nini mpumbavu wewe? Hiyo mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi nilikwambia wewe.
Sasa ndio nipige, usinisaidie kwanza.
Ndio. Nikupige nini? Mshenzi wewe. Wewe mimi nilikwambia au unaongozana nao sio marafiki yao.
Nisaidie kwanza bwana.
Inuka hapo. Naye jitahidi basi. Mimi nilikwambia hao marafiki unaofuata sio marafiki. Nao hapo watakuua. Tena watakuua vibaya kabisa. Maana kila siku ni wewe tu, kila siku ni wewe tu, na kwenye matukio yako mimi ndo nakuja kukuokoa. Ni mbishi. Hivi kwa nini lakini? Tena sikiza nikwambie. Upumbavu wako au ujinga wako uliofanya umesababisha kumtia matatizoni mtoto wa watu. Nimemtia matatizoni mtoto wa watu kwa sababu yako wewe. Ndiyo, nimemtia Hamanidi.
Hamanidi umemuingiza kwenye matatizo.
Twende tukampe taarifa mapema ili mradi asije kupata matatizo.
Sawa basi, lakini siwezi nikaenda hivi, ngoja ninawe kwanza.
Nawa. Vipi urafiki wetu umeisha au bado unaendelea? Maana uliniambia kwamba nikupitie mbali.
Urafiki wetu mimi naye hawezi kuisha. Si unajua sisi ni watani wa jadi, lakini na wewe muda mwingine umezidi, unatoa videvu hivyo havikui kama mtoto wa kike kwa umbea.
Hayo yote tuache pembeni. Fanya haraka tukamuokoe mwenzetu.
Sawa, twenzetu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Amani yupo wapi?
Toka alipotoka asubuhi mpaka sasa sijamtia machoni.
Mbona sio kawaida yake? Na hata simu yake haipatikani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hamani yupo wapi?
Si wenyewe ndo tumekuja kumtafuta wewe.
Hapa hayupo, na hata simu yake haipatikani.
Basi kama akirudi mwambie tutafute sisi haraka iwezekanavyo. Tuna mazungumzo naye.
Kuna nini?
Hatukuwa tuna shida naye tu.
Basi sawa. Mkimuona mwambeni namtafuta, maana mazungumzo naye ya muhimu.
Na wewe?
Sawa, labda tukamwangalie kule baharini, labda yuko anapunga upepo.
Sawa. Na wewe hapo usoni umefanya nini?
Hamna shida.
Wewe naye vipi dadangu? Maana asubuhi mimi na mwenzangu tunapita kule tumekuacha. Na saizi mchana jua kali upo hai hai hapo, kulikoni?
Kisamaki. Naona kama hisia zangu zinaanza kunitesa mwenyewe.
Hisia? Hisia gani hizo?
Hamanidi, tukubaliane tukutane hapa.
Haki ya Mungu. Hamanidi. Kwa hiyo nataka kuniambia katika hii sehemu akija mgeni tu anajulikana, kila mtu anakuwa anampalamia palamia. Na mimi nitafanya kwamba hapa niondoke kwenye hiki kisiwa na alafu nirudi na mimi nianze kugombaniwa yani. Dada, kuhusu Hamanidi sahau. Tena sahau kabisa kwenye ilijua hapa ondoka. Yaani Ubuyu alishirikiana na kina Kisonoko ndo alosababisha kwamba Hamanidi asionekane. Kwa hiyo hapa ninapokuambia Hamanidi ajulikane alipo wapi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo dada yangu, kwa kukuonea huruma, kwa kukaa hapo mjua mkali kama huu, nenda nyumbani kapumzike. Hamanidi hayupo.
Naona mnafanya matundu hayo. Nalikuwa tu mabomu. Sisemi limeisha ila nalimalizia kuku. Wanapiga tu mabomu hata kuogopa hawaogopi.
Haya, niambie mnadani huko kunasemaje?
Mzee Mashaka, naona umetimiza agano lako. Sasa nakwambiaje, namtaka mwanangu.
Sikiliza. Mwanao kweli najua kwamba amepotea, lakini usiwe na wasiwasi wala usiwe na jazba namna hiyo. Mwanao atapatikana.
Unaongea tu kila siku, mwana atapatikana huku umekaa hapa, si ndo manake? Nakwambiaje, namtaka mwanangu. Naona unataka kuona upande wangu wa pili, si ndo manake?
Ubuyu, Hamanidi yuko wapi?
Hamanidi?
Nakuuliza wewe, Hamanidi yuko wapi?
Mimi sijui yuko wapi.
Wewe sema kweli kabla sijakupeleka kituo cha polisi. Hamanidi yuko wapi?
Mimi sijui Hamanidi yuko wapi.
He? Yaani wewe ili tatizo kumbe unalijua. Umefika hapo umekaa. Unaweza kuniambia habari za mitumbu yako inavuja sijui wazibezibe shilingi 50,000. Kumbe kuna tatizo kubwa linanikabili na tukana hapa na huyu mwanamke. Wewe unaangalia tu umenyamaza kimya.
Mimi ndo nilikuja kukwambia hapa lakini mimi sihusiki.
Wewe Ubuyu, au mnashirikiana na huyu mzee, si ndo manake?
Mimi sishirikiani na mtu yoyote.
Husna. Hebu nenda kituoni pale kaniletea Afande John.
Sasa polisi unaenda kufanya nini? Usiende polisi.
Si ndio useme kama Hamanidi ametekwa?
Hamanidi ametekwa?
Eh, ndio ametekwa.
Ametekwa na nani? Wewe ndio umemteka?
Sijamteka mimi, Kisonoko Mkondo amemteka Hamanidi.
Sasa saa zote uko hapa kwa nini kusema?
Sasa ndio nilikuwa nataka nikuambie, yani nilikuja hapa kwa ajili ya kukuambia.
Husna, nenda kituoni mlete Afande John hapa.
Sasa ndio wapi tena kati kama ulivyoambiwa kwamba Hamanidi ametekwa na Kisonoko. Tena ametekwa kwa sababu ya mikataba yenu nyinyi wenyewe ya makubaliano. Ndio maana utafanya wamteke huko, uwe Hamanidi huko kwa sababu hizo tu, tena kiufupi tu au kiuzuri, zile nyaraka ninazo mimi au mikataba ninayo mimi hapa. Bila hivyo saizi ushaungua wewe.
Mzee Mashaka, haina haja kulumbana hapa. Kama ikiwezekana hebu tuendeni huko tukamwangalie kama yupo au vipi.
Sasa sikilizeni. Unasikia Mama Milanzi? Mimi nilikwambia mwanao atapatikana. Eh? Na huu ni mwanzo mzuri. Wala usiwe na wasiwasi wewe. Shusha presha yako. Mimi ndo mzee Mashaka. Ndani ya kisiwa hiki mimi akinishindi kitu. Wewe tulia tu, tuliza jazba. Mtoto atapatikana muda si mrefu. Sasa sikiliza. Wewe ongozana na huyu kwa sababu huyu ni mgeni. Sawa? Pitia njia hiyo.
Sawa, hamna shida.
Umeelewa? Haya. Nendeni. Na wewe kisamaki, pita njia hii. Nenda kule baharini. Kaangalie katika fukwe zote za baharini. Ila akili zako unazijua wewe. Usiende kule tulipomtuma kibu nani ubuyu. Umeelewa? Maana akili zako hazijatulia.
Sawa sawa.
Haya, pita hivi. Na mimi
He, Mashaka sasa hizi.
Wewe kisamaki, wewe nilikwambia uende baharini. Sasa uko unatafuta nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi haki ya Mungu.
Uelewi nini wewe? Sasa kwambia akili zako mbovu. Yaani akili zako ziko haru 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 haru. Sasa uko unatafuta nini? Uko ndo baharini.
Sio
Haya, nenda huko.
hapa hata pakwenda sipajui, pa kumalizia sipajui. Acha tuna ubuku bwana. Hii sasa kiboko haki ya Mungu. Matangia muda ule nazurula tu nazurula mpaka yule mzee ananisukumiza sukumiza kama vile ananipelekesha mimi. Nimekumbuka kitu. Kwa sababu Kisonoko chimbo lake kubwa kule bondeni. Kule ndo alipomfunga ubuyu kule. Huenda na Amanido atakuwa amemfunga huko huko.
Upendo wa dhati unatoka moyoni.
Cha kukuongezea kwenye safari yako, maana mjini kuna maradhi sana. Kwa hiyo unapokuwa kule, jitahidi sana kujua nini kilichokupeleka kule.
Usijali wala, nitakuwa salama.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokokota? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana.
Yaani isingekuwa wewe, sijui ningekuwa katika hali gani leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante.
Wifi!
Yaani mimi kinachonisikitisha, yaani nafika hapa natambulishwa eti wewe ndio wifi. Umekuja mjini, yani umebadilika sana.
Amani, hebu nielewe. Siwezi kuwa na yule mtu. Sio mwanaume wa viwango vyangu.
Naomba nikuulize, ni nini hatima ya mapenzi yenu kati ya wewe na Amani?
Alikuwa na mahusiano na mimi zamani kabisa, sio sasa hivi.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hula wa kwao.
Hivi uone unachokifanya utasababisha chuki kubwa baina yangu mimi na binti yangu.
Mama anatembea na HamaNeed.
Nasema? Mke wangu, kwani umeamua kunidhalilisha? Umefanya mambo gani haya? Sura zetu tutaziweka wapi?
Yaani kila siku mambo yangu yanazidi kuwa magumu.
Subhanallah.
Yaani leo afadhali ya jana, na kila leo afadhali ya jana.
Basi inshallah mimi nipo, na kwa vile Mwenyezi Mungu amekuzindua, manake Mwenyezi Mungu anashikamana na yule ambaye atakuwa naye pamoja, na ndio maana akasema niombeni nitakupeni.
Sasa tufupishe tu hii story. Kwa sasa hivi HamaNeed ni wa kwangu. Kwa kama mlikuwa mna mahusiano yoyote bado yapo kati yenu, naomba tu usitishe, sababu sasa hivi ni mali yangu.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hula wa kwao.